Nchini Nigeria kwa sasa jina la OBI CUBANA linazidi kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii juu ya kile ambacho amekifanya kwenye mazishi ya mama yake mzazi ambaye aliaga dunia mwezi Disemba mwaka jana, na siku ya jana Ijumaa ikawa ndio siku ya kumpumzisha. Ukiachana muda wa mwili wa marehemu kukaa kwa muda mrefu tangu aiage dunia mwezi Disemba mwaka jana, lakini kubwa linalozungumziwa ni aina ya mazishi ambayo aliamua kuyafanya mtoto wa marehemu aitwaye OBI CUBANA. OBI CUBANA ni mfanyabiashara mkubwa pale nchini Nigeria, entertainer, philanthropist na pia ni promoter mkubwa show za wasanii. Alizaliwa April 12 mwaka 1975 kwa Anambra State nchini Nigeria na sasa na umri wa miaka 46, na kutokana na shughuli za biashara zake amejizolea umaarufu mkubwa sana na anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 98 za Kimarekani kwa ripoti ya mwisho iliyotoka mwaka jana, huku sehemu ya mali zake kubwa anazomiliki ni hoteli za kifahari takriban 8 zilizopo Lagos, Abuja, Enugu na Owerri. Ana kampuni ya real estate iliyopo nchini Nigeria na pia ana tawi huko Dubai. Ana mashamba na mifugo mbalimbali ikiwemo ng'ombe 436, mbuzi 72 na kondoo 20. Ukiachana na assets hizo, pia anamiliki hisa kubwa kwenye kampuni itwayo Cubana Group. Upande wa maisha yake binafsi, ana mke mmoja na watoto wanne, huku akiwa miongoni mwa watu maarufu wenye mkwanja mrefu. Na upande wa maisha yake ya kifahari, ana mijengo ya maana na magari ya kifahari kama Rolls Royce, Range Rover, Mercedes Benz na zingine. Siku ya jana Julai 16, video zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha star huyu akiwa kwenye msiba, akionekana kuwa mtu mwenye furaha sana, yeye pamoja na wafia ambao wote walikuwa kila happy, na kuna muda mpaka wakawa wanashindana kutunzana fedha kwa kurushiana hewani. Unaambiwa msiba huu kutokana na umati mkubwa wa watu na msiba wenyewe ulivyokuwa umeandaliwa kama sherehe, ng'ombe 246 zililetwa na marafiki zake kwa ajili ya kitoweo tu, though haikuwekwa wazi kama ng'ombe zote zilichinjwa ama la, lakini msafara wenyewe kuelekea kanisani kwa ajili ya maombi huko St. Paul Anglican Church ulisindikizwa kifalme, farasi, matarumbeta na ulinzi ukihusu, huku mwili wa marehemu ukikokotwa kwa farasi maalum na ulinzi ukiwa umeimarishwa pakubwa sana. Kila tukio ambalo lilikuwa likifanyika kwenye mazishi haya, OBI CUBANA alikuwa akilishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mkwanja ambao aliutenga kwa ajili ya mazishi, na alisema pia marafiki zake wa karibu amempatia pesa za Kinigeria milioni 200 kama sehemu tu ya kumpa pole na kuipa push shughuli nzima. Umati wa watu walivalia kinadhifu sana na mapambo, utadhani ni sherehe ya harusi. Hawezi amini pia, mara baada ya kuzungumziwa sana kupitia mitandao ya kijamii siku ya jana, ameweza kufikisha wafuasi milioni 1 kwenye mtandao huo, na mpaka sasa ana wafuasi milioni 1.1 kupitia Instagram. Kingine kikubwa ni kuwa wahudhuriaji mbalimbali waliohusu ni viongozi wa Lagos toka serikalini na pia mastaa kubwa kama Davido, Phyno, KC, Dbanj walihudhuria, na pia wasanii hawa walifanya performance kwenye shughuli ya mazishi ya mama tajiri huyu. Kuna watu wanafanya kifo kionekana ni kama kitu kingine kabisa. Kwa Kenya kuna kabila ambalo mtu anapofariki hufanya sherehe, na hapa Bongo pia kuna tamaduni za watu ambao hufanya hivyo, lakini kwa matajiri ambao wana akili zao wanazijua wenyewe, wanajua wanachokifanya bila kujali tamaduni wala dini zao. OBI CUBANA mwenyewe alisema hivi, hawezi kulia juu ya kumpoteza mama yake tu Odoziaku, lakini anasherehekea kwa maisha ambayo aliyaishi enza uhai wake. Inawezekana ikawa ni kweli, kwani mtu mwenyewe alifariki tangu mwaka jana mwezi Disemba, ila Julai 16 ndo akazikwa tena kwa sherehe aina yake, mpaka mastaa kama Davido, KC na wengine wakafanya performance ya aina yake. Mastaa wa muziki na wa filamu nchini Nigeria pia wameonekana kumpraise kwa njia ya mitandao ya kijamii CUBANA juu ya hili ambalo amelifanya kwa mama yake mpendwa. Hapa nakuachia videos uone watu ambavyo wanakula happy msibani, tizama washikaji zake wanaposhindana kurushiana fedha na mengine pia. Blogs za Nigeria kwa sasa wanataniana kuwa China imetoa wiki 3 tu kwa Nigeria kulipa madeni yake yote kutokana na hizi video ambazo zimeweza kwenda viral juu ya msiba huu wa kifahari.